Niendelee kutoa wito kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa pamoja na tawala za mkoa na serikali za mitaa kuandaa utaratibu mzuri utakaosaidia vijana wetu kujifunza na kumfahamu zaidi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia ngazi ya msingi, sekondari, vyuo vya kati hadi vyuo vikuu. Aidha, nyote mtakubaliana nami kwamba yako mambo mengi ambayo tungetamani vijana wetu wayafahamu kuhusu urithi aliotuachia Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Miongoni mwa urithi huo ambao tungependa kizazi chetu kiufahamu ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kuwa na uwezo wa kumfahamu na kumweleza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni nani katika historia ya Tanzania. Mbili, ni kufahamu kipaji chake cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kupigania uhuru, ikiwemo kuwaunganisha Watanzania na kuwafanya kuwa wamoja, licha ya kuwa nchi yetu hii ina makabila zaidi ya 120 yenye mila, tamaduni na desturi tofauti. Tatu, kutambua juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati za kuleta amani na kufanikisha ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na bara zima kwa ujumla wake. Nne, muwe na uwezo wa kuzielewa na kuzitambua juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuimarisha ustawi wa Tanzania, hususani kupitia falsafa yake ya kutokomeza maadui watatu, yaani ujinga, umaskini na maradhi. Tano, muwe na uwezo wa kuyafahamu maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hususani baada ya kustaafu kwa uongozi wake wa nchi na uongozi wake katika siasa, na siasa hizi zilikuwa za majukwani, na namna alivyoshiriki kikamilifu kwenye medani za kimataifa zilizolenga kuleta usuluhishi kwa makundi yenye kuhambasiana, lakini na kusaidia kurejesha amani na utulivu kwenye nchi ambazo zimepoteza amani. Na jingine ni kwamba vijana muweze kuyafahamu maisha ya kifamilia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa alipokuwa kijijini kwake Butiama, kama kielelezo cha mtu mnyenyekevu na imara hata baada ya kung'atuka.